Studioni yupo tayari spika wa bunge la wananchi, anafahamika kama Mark Echesa, anatarajiwa kuwa hapa dakika moja ijayo. Wakili Sharon Jemutai na pia anatarajiwa kuwa hapa Kennedy Echesa. Wamekwama hapa kwa msongamano, nimewaambia the traffic is so crazy, na ninajua yamejiri haya wakati ambapo wengi wa baadhi ya watu waliamua kukosoa kongamano hili kwa kile walisema, oh, sijui ni new colonialism something, ama ni ukoloni mambo leo tu unaendelea, lakini ni faida kwa mwananchi. Pale katika bunge la wananchi, Mr. Mark Echesa, mumeelewa mambo jinsi yalivyo, mnakubaliana nayo? Hebu nisikie sauti yako kupitia sasa Sauti ya Mwananchi.
Ama asante sana kwa hii fursa.
Karibu sana.
Na pale bunge pia nimewaeleza kwamba nitakuwa na represent.
Yes.
Kwa kweli wananisikiza.
Naomba upandishe hiyo mic hivi, manake tukikosa kukusikia hata bunge la wananchi hawatakusikia.
Asante, Thank you. So nashukuru sana na wenzangu wenye pale kwa bunge la mwananchi wananisikiza na nawaambia kwamba nawa represent kwa sawasawa, lakini kwa ukweli nikiingia kwa mjadala ni kwamba wengi wako na maono tofauti. They don't have a clear picture of what hii agenda ya Macron imekuja hapa Kenya. For them kulikuwa na swali moja yenye ilikuwa very clear. Waliuliza kwamba colonies za France nyingi zenye ziko West Africa, hakuna nchi moja yenye France ishaisaidia ikaitoa from level ya pahali fulani ikainuka.
Imekuwa ikikandamiza.
So walikuwa nauliza kama ameneglect watoto wake.
Kuna yale mataifa ya Sahel.
Kabisa, alineglect watoto wake. Sisi wenye anakuja kutuchukua saa hii ndio tutasaidika? Wengi hawaamini kwamba Macron anaweza leta maendeleo. They believe ni kwamba kuna an aspect of probably maybe more political interests from the global nini, actually global view of it, kwamba France inakuja for global optics.
Wanasema kwamba hawafeel chenye wanakuja kufanya huku.
Feel Because mengi ndio wanaongelelea vitu nzuri, but kutimizwa kwake ndio tashwishi inaingia, kwamba wana promise much, but swali ni kama ukifanya wakati wa hizo zingine ukikalia hao wengine, cause wengi, nchi nyingi za West Africa zimedisagree na France nyingi sana, Burkina Faso nyingi, na wanasema wamekuwa wakikandamizwa na hiyo nchi.
Actually Niger, Burkina Faso, Mali hawakukuja.
Ae, walipinga kabisa uongozi wa France kwa nchi yao, na tunauliza kama hao walipinga na hao ndo walitangulia relationship na France, sisi wenye tunakuja kuinteract nao saa hii tutafaidika kweli? Hapo ndo place maswali tatanishi inaingililia.
Yanaingililia. Wananchi wa Kenya wengi umewasikia wamepiga simu.
Ni ukweli.
They have no clue. Waliona tu picha kwa mitandao, watu wana dance. Communication, na sio kwa hili kongamano ya State House, ya national government imefail katika kuhakikisha kwamba mwananchi amehamasishwa kikamilifu kujua ni nini ambacho kinaendelea. Rais William Ruto ameonekana peke yake tu kila wakati kusema, actually kama nilisikia hili kongamano kwa Rais William Ruto, baadaye mimi ni mwanahabari, at least I have a privilege ya kuaccess information, lakini kuna mtu ameketi nyumbani. Communication department za nini za serikali zilifail kuhakikisha kwamba mwananchi anajua ni kipi ambacho kinaendelea.
Mimi naona maono tofauti kwamba I don't think walifail, but I believe it was very strategic, kwamba communication na president walijua kuwelcome France after that bad image ya West Africa kwa kweli italeta siasa joto kwa hii nchi, watu wengi wata disqualify. So for them they choose surprise, they chose surprise rather than kuprepare watu.
Unasema it was deliberate.
It was deliberate. I don't think kwamba serikali inaweza overlook such kind of a strategic thing ya kucommunicate kwamba kuna rais kutoka global country. Actually, unajua France iko among the top 10 economies kwa dunia.
G7 wao katika mataifa saba yenye ushawishi.
Wako ndani na wamekuwa Wamekuwa very influential kwa global politics. Ikifika kwa vita za nchi tofauti, hata Russia, Ukraine, hii ya Iran na Israel, wamekuwa ndani. So I don't think kwamba kwa rais kama huyo kukuja Kenya, presidential communication team inge overlook washinde kueleza wananchi umuhimu wa visit yake. Lakini problem ikawa ni perception yenye wananchi wanayo towards France, ndio problem iliingilia. So kudeal na hiyo perception before visit ingekuwa ni problem. And kwa kweli Wakenya wamekuwa wakiprove not once or before. We una imagine kama hii kitu ingetangazwa a month before, Wakenya wamejulikana kwa Twitter, ingekuwa ina trend, "France president usikuje." Wakenya wanakuanga very bold kujiexpress and to fight that negativity na Na ujue kwamba president sahi umaarufu wake kulingana na mimi kidogo hauko sawa, so kuweka mtu tena mwingine mwenye ana associate.
Unacheza chini.
Remember kuna wakati pia kulikuwa na nini report kwamba amehost wapiga vita hapa Sudan na it was very contentious kabisa. So you can imagine a country like France yenye imemess West Africa, ati wanakuja kuvisit Kenya, Wakenya kweli wangepinga. So they chose
Umesema ni kama wangeanza kutuma mail kama zingine walitumia prince, alikuwa a prince wa country gani?
Wangetuma not once wa Netherlands, I think ilikuwa Netherlands, alikuwa anataka kuja na ule naye, si ati Netherlands wa Kenya alikuwa na shida Africa, but yeah,
Yes. Walikuwa wanamwambia umesema we are so big on social media kuhakikisha kwamba kama kitu we don't like it as a country, tuna express ourselves.
yes, we will express ourselves. Kabisa.
Lakini pia kuna kitu ambacho kilishika macho ya wengine. Najua kuna faida za aina yake ambazo ni ahadi ambazo wameacha wakati huu, lakini at some point Macron aliamua kutunyamazisha. Manake we were making noise huko. I wasn't part of that. Nini, msiseme Liz alikuwa hapo. Rais Macron wa Ufaransa alionekana kukemea, kutuzomea, kutuambia tunyamaze kule katika kongamano ambalo ama ukumbi ambao ulikuwa na wale ambao walihitaji kuongea. Ila watu ambao wamegawanyika katika swala hili wanasema ni kutudharau mwanzo, ndio maana akainua sauti yake, na wengine wanasema actually we needed to be told shut up, manake we cannot go in a meeting na tuanze kupiga kelele. Sijui ni kukosa nidhamu, sijui ni adabu yetu ipo tu hivyo, ama ni kutokubaliana na haya. Kauli yako kabla nimlete Bi Sharon.
Mimi sioni kwamba ni kukosa adabu, bali ni kukubaliana na mambo ya France.
Yes.
Because it is not the first time we have seen international leaders of such caliber ya Macron wakivisit Kenya. Kulikuwa na Obama before and wakati alikuja Wakenya wengi walikuwa excited, and I can believe kwamba when Obama was speaking to Kenyans walibehave. It is not once or twice tumeona Wakenya wakibehave when a figure yenye inakaa appealing to them wana behave. So Macron to some extent was not appealing. So hiyo discourse ama hiyo kelele ilikuwa inaendelea to some extent ni ile tu hawakupatiwa chance wajieleze. But because Macron pia anajua perception ya wananchi wa Kenya vile ilikuwa, because sidhani kwamba Macron kabla akuje Kenya, France being as it is a superpower, wanaweza kosa intelligence ya perception ya wananchi wa Kenya. Normally tumeona kwamba viongozi wa hiyo caliber wakikuja kwa nchi ya Kiafrika wanatumanga delegation yao before, na hata pia intelligence yao inakujanga, wanaangalia environment because wanaangalia pia issues za security. So already walikuwa washaona perception ya wananchi.
But hao ni watu ambao walialikwa. Ni kama nikuje nikwambie wewe kuja hapa, wewe sisi wote hatukuitwa. Ni watu ambao walialikwa specifically, unaambiwa wewe, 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 na bado walipiga kelele.
You see, number one, kualikwa haimaanishi kwamba katika mindset yako umekontroliwa. You need to understand the beauty about this country. Unajua mi nasemanga kukuwa Mkenya, the beauty kwamba ni kwamba Kenya is the only country in Africa iko na some level of demokrasia.
Ukweli demokrasia yetu ni strong.
So hiyo level of demokrasia imetupatia permission to a point yenye we can even question power.
Okay.
Yes.
Ni ruhusu karibu sana kwa mara ya kwanza ndani ya studio hizi.
Asante.
Ninajua wengi wa Wakenya wamegawanyika katika swala hili. Kuna wale ambao wanasema huyo president alitudharau. Ingekuwa ni kule tuseme kule France ama angekuwa ameenda Uingereza, angechukua mic aseme shut up or get out, haingewezekana. Ila kuna wengine wanasema sisi tulikosea pia, hatuwezi kwenda kwa mkutano kupiga tu kelele.
Okay, kwa maoni yangu jambo hilo ama swala hilo si haliwezi kuchukuliwa kama kukosa nidhamu. Kwa sasa a lot of Kenyans are facing frustrations. Na hiyo frustrations, wakati hauna namna ya kuitoa nje, unatafuta njia yoyote ya kuitoa nje, na usiporidhika ama usiporidhishwa na jambo fulani, Wakenya sasa hivi demokrasia imetupeleka mahali ambapo tunaweza ongea chochote mahali popote. Na pale jambo ambalo naweza sema tulikosea kidogo ni yale yalikuwa masuala ya kidiplomasia, haikuwa tu mkutano yoyote. That is why kuna watu fulani na fulani walialikwa.
Na ukipata ni jambo ambalo linafaa kuangaziwa kwa sababu ukipata ni watu fulani ambao walichaguliwa ndio walienda wakapiga ile kelele pale, that tells you the underlying problems ambayo hawakupewa ile wakati kujieleza vyema ama kuexpress their frustrations about it. Yes.
Wengi wa Wakenya pia wanauliza, why are we looking hii side ya France? Tuna China ambayo ikisema inatenda. For example, walisema wametia mikataba hii na hii na hii na kazi yao inaonekana, ila wanajiuliza kwa nini tuamue ushirika mwingine, and is it the best way for our country?
Mimi ndasema hivi, you need to understand kwamba number one, umemention China. Kwa research yangu, maybe wakili atani correct kama nimekosea, but kwa research yangu I've never seen any country in the world where China may influence political issues zao. It has not ever happened. So China wamekuwa very deliberate wakiangalia Focus yao inakuanga ni economical la conversation.
Kwa development na chenye mnakubaliana.
But mambo ya politics, China as per now, though it is a superpower, as per now haijai influence issues za politics.
Doesn't meddle.
Countries zenye zimeinfluence mambo ya politics sana ni mambo ya upande ya West European countries, most of them. Hiyo ina include maka USA. So France, since it has always been there na imekuwa ikiinfluence badly and negatively countries za West Africa, kukuja hapa sasa ndo naona pia rais wetu to some extent kidogo yeye anaangalia interest yake. You see, number one, you need to also to understand kwamba election inakaribia and rais wetu anataka all friends within and outside.
On board.
Wanasemanga siasa ni interest. So we might disagree na the leadership within us, but now the problem, leadership itself, hiyo iko na interest yake pia. So kama leadership survival skill yao ni kuendea France, tunaelewa rais wetu ni mwanasiasa pia, na election inakuja, na wengi wenye wanalia one term wamempatia stress, and to some extent Trump anakaa mtu mwenye very unfriendly kwa hii administration. Hajawapatia favors nyingi so far, though tumeona rais akivisit, but haijakuwa kwa compare na ile administration ya Biden.
Umesema anahitaji more allies going forward, politically.
More allies, eh. So to me I believe kwamba William Ruto yeye anatafuta survival way ya kupita 2027 election, and to some extent France inakuja na mambo ya resources, fedha kidogo, and then number two also, mambo ya security, because it is a superpower.
Of course, wametuahidi.
Maybe rais anajaribu kuangalia, now when things go hard on me, who shall I run to? And probably anatafuta njia ya kunegotiate with one of the superpower so that anaweza kuwa represented well kwa global issues, because remember, Kenya is very strategic to all these countries that are superpowers. It is very strategic. So to some extent, kama anaona huyu mmoja amfavor, inabidi atafute among ao the seven.
Jana kuna kitu ambacho rais alisema very critical, "We are equals." But today nimekuwa nikipitia mitandaoni kuona the equality yenye tunazungumzia, na wengi wa wale ambao ni wachanganuzi wa maswala ya diplomasia wanasema only a matter of time ndio mtajua kama ni equal. As it stands today, rais anasema we can never continue as Africa, Kenya ikiwemo mojawapo ya hayo mataifa, hatuwezi kuendelea kukuwa watumwa ama slaves of the West or any other country. Do we look like equals, Africa at large, Kenya ikiwa mmoja wao? Are we equals really?
Okay. Kenya kama nchi ama kama taifa, we are a sovereign state. And sovereignty means not bowing down to anybody or not bowing down to any power. Mambo ya equality, I think alikuwa anaongea kwa ile aspect ya Economically, economical aspect, sababu ukiangalia mambo ya masuala ambayo yaliguziwa kwenye summit ilikuwa mambo basically on economic issues, mambo ya infrastructure, investments and all that.
Kwa kuwekeza. Investments,
So swala la equality ilikuwa inaguzia mambo kama hayo peke yake, haikuwa inaguzia maybe kwenda kuwa mtumwa wa mwingine ama mtumwa wa nchi nyingine.
Tukumbuke tunaingia katika mkutano wa G7, mataifa yaliyo na ushawishi duniani, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuwa katika mkutano huo. And I was listening to him yesterday, I was keenly listening, akisema kwamba we are not going for aids. Zile misaada tumezoea tukiingia katika ile mikutano, unasema nisaidie msaada wa AIDS, for example, HIV and AIDS, wa malaria. Amesema when we're going to that meeting, we going for issues na issues ambazo zinatuhusu. Na nikawa ngefikiria tumefikia hicho kiwango.
Nimekuwa tukijiuliza, tumefikia kiwango ambacho we can say we are going in this forum, hatutaki hata hizo aids zenu, tunataka mambo mengine.
Mimi naweza sema maoni tofauti na wakili ni kwamba enyewe kitu inaitwa sovereignty kwa Afrika, hiyo ni fallacy.
Yeah, okay.
On paper we are a sovereign country, but in reality we are not a sovereign continent.
Mmesema bado sisi ni watumwa.
Bado sisi ni watumwa because economically we are totally dependent to these international countries. Angalia issues za infrastructure. Hii ushuru yetu nadhani inaweza tutengelezea mabarabara? Hapana.
Rais aliuliza kitu kimoja. Aliwasihi wawekezaji. If you in this country, you know very well people prefer kuweka pesa zao overseas. Hizo akaunti za overseas unazisikianga ni za watu ambao wapo hii taifa. Unasikia ni wawekezaji wameenda kuwekeza Dubai, wameenda kuwekeza, and he was telling them not to shy away from investing in Africa. Na nikawa ningejiuliza, what is the problem then in investing hapa kwetu Africa and especially Kenya?
Mimi, to me, I'll say boldly and confidently, shida kubwa sana, most of these investors, they don't trust even African countries. Ni I agree, but you see, our character betrays us.
But you are an African, why would you?
You see, mismanagement ya resources ndio ina discourage investors.
Corruption as well.
That is why I'm talking about mismanagement. And one of them ni all, kabla hata ujaingia kwa private sector, government itself, ukiangalia issue ya accountability hawana. Unaona even people, senior people within the government wana misbehave na ofisi zao. Ukianza tu kufanya issue ya accountability, uangalie vizuri, hizo ofisi zenyewe zinafanya wastage ya pesa, na hapo ndo pele unasikia mpaka hata hao investors wakitaka kuwekeza mali yao hapa Kenya, unasikia kuna macartel. Unaona? So the biggest problem ni kwamba mistrust katikati yao investors na nchi na Waafrika, hapo ndo place problem iko.
Kuna mtu anasema ati kizungu mingi na rais huenda anatuuza polepole. Wewe wacha bwana, hukusikia kizungu ndio hukuelewa.
Kweli. Ndio kweli.
Okay, sidhani kama anatuuza. Mwingine anasema, Nehemiah, I hope from Pipeline niko ndani. Wacha nikuambie, huyo Macron anataka kuondoa lawama zenye wanalaumiwa na mataifa mengine kupitia Kenya na wanataka kujionyesha kwamba wanaweza saidia humu Kenya. You see hiyo mistrust inajitokeza hata wakati ambapo Kenya inatafuta allies. It might be genuine, lakini unapata bado. Lakini wakati ambapo wawekezaji wanakimbia kuwekeza humu nchini ni because of corruption, because of mismanagement of our resources, then what is our fate?
Jambo ambalo, wacha nirudi nyuma kidogo kwa swala la Mark. Mark alieleza mambo ya utumwa. Are we free yet from utumwa, ama tumefikia kiwango ambacho tunaweza sema leo kama nchi ama kama taifa tunaweza ondoa mambo ya kudepend on aid? Kulingana na vile rais alikuwa anaweka maneno yake, alikuwa anaweka mambo ambayo tunajaribu kutoka kwenye dependency. The reason bado tunatumikia nchi zingine ni mambo ya dependency on aid. Sababu ukitumikia nchi ambayo inakusupport fully, utakuwa kama mtumwa wake.
Umesema he who feeds you calls the shots.
Oh yes. Sasa akasema tuangalie masuala ambayo tutakuwa hii relationship yetu na nchi zingine ama mataifa mengine itakuwa based on investment driven issues, sio mambo ya aid purely. Na nchi ambayo inakupa aid itakucontrol definitely.
Are we free? Are we really free? Tuko mbali.
Hatujafika hiyo kiwango. Hatujafika hiyo kiwango.
Tuko mbali, tuko mbali.
Hatujafika hiyo kiwango. Na the reason France pia imekuja, ama France ilikuwa nchi ambayo mbona si China, mbona France?
Kumbuka kuna FOCAC ambayo huwa ni mkutano wa Afrika na China. Na unakuja by the way September.
Yes.
FOCAC itakuwa hapa with us, although haitakuwa Kenya, lakini ni mkutano huwa unapata mataifa yote ya Afrika yamekimbia mbio sana, manake they know what China can give.
So China is not based on mambo ya political aspect of it. Sana sana inakuanga ni economic aspect. Yale mataifa ambayo yanaangalia political side, unapata ni mataifa ambayo yalikuwa colonies. Most of these states ambazo zilipata ukoloni ama zilikuwa colonies za Africa ndio zinarudi kuangalia yale madebe tuliacha yapo vipi.
Alright. Niruhusu nitoke sasa huko kwa kizungu mingi. Watu hapa karibu wanipiga, wananiambia, "Liz, wachana na hiyo kizungu mingi ya hiyo mkutano, sisi sasa turudishe hapa Kenya." Watoto wa mbio marathon, wazazi vingine, achaneni na hiyo. Sasa nimewarudisha hapa nchini. Kuna kesi ambayo inaendelea ya Rigathi Gachagua.
Tumeiona jinsi ambavyo inarindimwa. Tunaona jinsi mambo yanakwenda. Kuna uwezekano Gachagua akawa freeman na akawa anaweza kucompare. Kuna wale ambao wana argue huenda hii ni mojawapo ya siasa ambazo zinachezwa kuhakikisha kwamba amefunguliwa mlango na United Opposition imechukua, imegawanyika. Manake kama ata run na Kalonzo aseme ana run, Sifuna labda unaona pia anakuwa fronted, kuna Matiang'i labda wagawanyike. Rais William Ruto gets a clean win ikifika 2027. Unaiona namna gani?
To me, kwa kweli, if the opposition ikienda divided, nianzie hapo kwanza. William Ruto anarudi two term. Na nasema hiyo statement na uchungu sababu pia mimi niko kwa mrengo ya one term.
Ala?
So to me, division ya opposition itatu disadvantage sana sisi wenye tuko kwa mrengo ya one term. But now reality ni kwamba William Ruto has proved kuwa ni politician mwenye ni mshrewd sana kwa mpangilio zake. Sisemi kwamba, ndo wakili hapa ndo itamguza, sisemi kwamba judiciary haikuangi independent, but not once or twice tumeona kwamba politics ina influence even decisions zenye zinafanywa kwa judiciary. And that is very unfortunate. Martha Koome wakati wa, I think it was in 2017, to some extent alikuwa accused wakati tuliambiwa turudie kura kwamba yeye alienda kinyume na Maraga. That was a judicial officer na sahii ndo Chief Justice. Na nikiangalia kwa kweli, hii kesi ya Gachagua, William Ruto might want to throw some nini hapo plan yake kwamba
Are you saying that judiciary is not independent?
I'm saying kwamba judiciary not once or twice has appeared not to be independent. Because kwa constitution ni kweli ni independent, na hapo wakili juu yeye ako mzuri hapo atatuelekeza, but si, mimi naiangalia politically na pia kwa macho ya mwananchi kwamba judiciary not once or twice ime make decisions, many critical political decisions zenye zimepelekwa pale kotini, zenye zimekuwa influenced na political interest. So to me na believe kwamba to some extent Gachagua anaweza achiliwa kwa kweli. Hiyo naye sisi kama opposition kwa kweli tushakubali hii kesi, Gachagua anaweza achiliwa awanie na pia apatiwe reward ya pesa yenye anaitisha. But now reality ni kwamba yenye tunaomba sana hii sasa, tunaomba juu hatuko sure, tunaomba tu character ya Gachagua for once abehave kwamba hata akiachiliwa free tamaa isimuingie, sababu tamaa ikiingia then kweli hesabu imekataa hapo, two term inakuwa reality.
Umesema if mahakama itaambia Gachagua toka na amue run, hesabu imeisha. Rais William Ruto Alright.
Akienda kwa ballot tumeisha.
Wacha nisikie mtazamo wako katika swala hili.
Okay, katika swala hili la Gachagua, yale matakwa ambayo anajitakia pale kwenye koti, kwenye mahakama, ni masuala ya kikatiba sana.
Mahakamani.
Jambo la impeachment na koti kuagizia ama kuangalia kama ilifuata sheria ama anaweza achiliwa huru akawanie kinyang'anyiro cha urais ni swala ambalo kwa sasa hatuwezi sema lipo wazi. Wataalamu tuwaachie wafanye mambo yao, tutawafikia wakati ukija.
Lakini endapo
Endapo
itafanyika.
Right now naweza sema the country as we speak iko kwa, there are a lot of frustrations. Hatuwezi danganyana, kuna frustrations mingi. Na vijana wamejitokeza. There is a youth bulge ambayo inataka uongozi, ina question governance na accountability kwa sasa. Na ikiwa mtu ama kiongozi atajitokeza na awape matumaini kwamba kuna uongozi bora ambao unakuja, chances za the youth and the population that is frustrated kufuata huo mkondo ambayo ni mrengo ya Mark itafaulu. Lakini iwapo Rigathi hatafaulu ama hatafanikiwa pale, then mrengo wa two term.
Wanaomtetea Rais William Ruto wanasema hata kama ingekuwa nani, ingekuwa Raila Odinga hayati, ingekuwa Kalonzo, ingekuwa nani, things would not have been different because economy ya taifa hili labda ilikuwa chini according to them. Ni wanaomtetea, sijui kama umenisikiza vizuri.
Oh, okay.
Wanasema mambo hayangekuwa tofauti and president is trying whatever he can to turn the tides for the country to the right direction.
Kwa kweli Liz anajaribu sana Kulingana na the economic challenges ambazo ni global, most are attributed to global challenges, na mengine yanatokea pale kulikuwa na maandamano ile ya Gen Z led protest. Tabu zilianzia hapo, ambayo ni mengi sana, na bado tunajutia hizo taabu. So in as much as tunaona ni kama ama tunapata frustration kwamba mambo haiendi, mambo haisongi, hatupati yale alipromise ama yale aliahidi. Nikiangalia mipango ya president, most projects na most of his promises ni long term. Sio mambo ambayo iko na short term results. Mambo zake ni long term. So ni subra tu kiasi.
Umesema tukimpea two term, kama Wakenya watampea, hati ndio atamaliza mambo ambayo ni long term. Alright, wacha tusikie.
Tu mimi unajua mnanishangaza sana sababu
No, ni vizuri nikuulize, manake anasema mambo ya President William Ruto ni long term and that is why inahitaji subira. So namuuliza kama akipewa two term ndio atamaliza the long term process.
Mimi nasemanga, unajua kiongozi mzuri unamjuanga hata na vitu ndogo ndogo. You know a good leader even with the small basic things. Unaona, hauwezi niambia ati ni long term na the simple things zenye unajua any president ama any leader mwenye akona goodwill ya kuserve wananchi anajua zile specific zenye zinaguza mwananchi, hizo ndo the first priority. Number one, huwezi niambia education si priority. Huwezi sema kwamba wacha tujenge barabara watoto wasiende shule. Which population are you raising? Huwezi niambia kwamba wacha health isifanye watu waendelee kuwa wagonjwa kwa sababu unajenga barabara. The problem with William Ruto is not global. Problem kubwa ya William Ruto ni uniquely based on his character. Yeye mwenyewe hana goodwill. Sababu huwezi niambia kwamba anapandisha tax for what? That is number one. Ushuru zenye ameongeza kwanza, hapo ndo tunaanza kuquestion what was the necessity ya kupandisha ushuru, yet yeye allow productivity kwa nchi. That is number one. Number two, ukiangalia level of wastage ya rais, Gen Z walienda kwa street 2024, it was not because peke yake ya finance bill.
When you say the level of wastage, ni kipi ambacho amewaste?
Number one, ukiangalia number of trips before maandamano ya 2024, do you know William Ruto alikuwa amefanya trips 33?
Lakini alisema alikuwa ameenda kutafuta partners for this country.
Partners on, unajua number one, unaenda kutafuta partners na hiyo pesa yenye unaenda kutafuta hatuioni ikireflect kwa mwananchi wa kawaida. You cannot tell me kwamba umeenda for 33 visits abroad. Hiyo ni before 2024. Kwa sahii najua imeenda juu. 33 visits. Mwai Kibaki, data inaonyesha kwamba for 10 good years yeye peke yake alienda, actually alienda 33 visit, pole, but William Ruto alikuwa ameenda 66 times 2, na hizo visit imeshagonga bilioni 6. Umeenda umekopa pesa only kukuja kuweka kwa wastage, matumizi ya viongozi wa serikali. Like juzi data ya controller budget ilitoka, one example kabisa kwamba State House peke yake ile pesa yenye imetumia for 4 good years ni karibu bilioni 90, na yet ile yenye ilitumika na Uhuru Muigai Kenyatta for 10 good years was the same amount. Yani kwa miaka 4 unatumia budget ya miaka 10. Then tunajaribu kuangalia State House inajenganga barabara, haijengi. So if you see wastage kwa ofisi yako peke yake, then unauza hope. Wewe unatuambia kwamba Wakenya sahii, data ya juzi imesema kwamba Wakenya wameborrow 1.4 trillion ya Fuliza for only for basic needs. Unajua kuna zile vitu zenye ukiangalia, by the way, ni issue zenye zile basic zenye kama rais ana goodwill anaweza sort. Anaweza sort issue ya education, anaweza sort issue ya health, anaweza sort issue ya food security. But hizo peke yake atumetuwekea kwa macro issue, ati tuangalie barabara, tuangalie SGR, lakini hizi vitu ndogo ndogo zenye any country that inataka kudevelop wanasortingi the basic needs ya mwananchi.
Mnasema hamjafurahia nyinyi watu, mnapenda nini? What do you love? What mnapenda nini? Hamjaona hiyo ikulu inakaa fiti?
Inakaa fiti.
Lakini haitu represent according to him. Wamesema ina represent dictator, lakini mimi nikasema rais kidogo alipata a plus kwa hao marais walikuja huku. Whether we like it or not, sometimes also let's be positive about our country. Ninajua mnasikia vibaya, kasikie vibaya huko kwenu. Poleni, poleni. No, mimi I love giving credit where is due, lakini najua mkaguzi wa hesabu za umma akiamua kuscrutinize ndio credit inaishia hapo. Lakini as it looks inakaa tu fiti. Labda the red roofing yenye ilikuwa it was a signature, but mwenyeji njoo siku zote mgeni ama mgeni njoo mwenyeji apone.
Mgeni. Mgeni.
Kwa hivyo I believe inakaa tu fiti, inakaa tu fiti. Labda nikitembea huko nitawapigia State House picha.
Niruhusu nirudi hapa kwa IEBC. IEBC pia walisema wanataka 74 billion shillings for them to conduct the next general election. And actually wakasema kukosa hizo pesa inamaanisha lack of credibility katika election ambayo inakuja. This inaongezeka na bilioni close to 4 5 billions. I think so. Sikuangalia ni 4 ama ni 14. Mimi nilifanya hiyo story ya pesa ambazo zilipeanwa in the previous election. Na walikuwa wamesema last year they need only 68. Sasa zimefika 74. We don't know kama wataongezea hapo mbeleni, especially kwa supplementary, manake zikikuja supplementary 1 2 unasikianga mambo tofauti. Kama ukifikiria about our election, every day it becomes very very expensive. Ni nini huwa inatukosea? Ni nini huwa ni shida yetu?
To me I think ni kwamba there's a perception imeuzwa concerning our politics, kwamba politics yetu ni more transactional, kuanzia kwamba pia wananchi wanakuwa motivated kwenda kupiga kura sababu ya handout. So to me I believe kwamba IEBC, any person mwenye amepatiwa hiyo position ya IEBC, then it takes advantage kwamba wananchi wenyewe kama wana need pesa kwenda kupiga kura, kupigia decisions zenye zitawa affect, then why not? You see now the danger about it ni kwamba sasa hapata kutokea na any sound decision yenye itafavor mwananchi. So to me I believe kwamba hii ni deliberate. Sidhani kama kuna necessity ya kuongeza pesa, but ni sababu ule mtu mwenye ako pale, huyo chairman ama hiyo commission inaingia pale, wanajuanga kuhandle election ya Kenya inakuanga very critical na ni ngumu. Hawa Kenya kwa handle in as much as hata mimi nimekaa hapa najua ni ngumu. Rais juzi alisema dealing with Kenyans is very difficult.
Mpaka
It is true until you have a bad character. So as long as imefika point yenye tumemake siasa yetu ikuwe very exploitative, then unfortunately even the little, little chance yenye viongozi tumewapatia responsibility ya kumake decisions, wanajua kesha hawatakuwa. I don't think kwamba kugive a credible and transparent election ni expensive, but because kuna mtu mwenye anaona nikishafanya hii election, at the end of the day focus ya wananchi inatokana kwa election, wanaenda koti, baada ya hiyo wanasahau. So take the little money or the much you can get saa hiyo, ukimaliza toka uende. So mimi nauliza, ile yenye ilifanyika 2022 na ilikuwa na budget kubwa kuliko ya 2017, tulipata credible election? Hatukupata. So every election, mtu mwenye anapatiwa responsibility ya kumanage election anajuanga this is my only chance ya kukula. Hiyo umesema tutalia huko kwenyu. Itakuwa hiyo chance.
Umesema hiyo story ni kukula tu. Actually there is a time some leaders walisema we budget for corruption. Unfortunately that is the problem we have, and it's not only in one sector, ina reflect across the almost every sector of the government. Na hapo ndio shida iko. Na nilikuwa IEBC anytime wanaulizwa wanasema the level of mistrust we have amongst ourselves ndio inakuanga a greatest problem when it comes to handling our election. Manake the ballot papers wanasemanga features zitakuwa nyingi, then tunakuja kwa legal battles zenye zinakuanga na ni kitu ambacho kinakuwa. Is there any way we can make our elections better, especially in terms of cost? Manake nimekuwa nikijiuliza kama previous election probably they did na 40 something, sasa wafanye na 70, the other one wafanye, so tutaendelea hivyo mpaka lini?
Okay, swala hilo la cost haswa kwa mambo ya elections inatokeanga pale ambapo the problem that we have ni mambo ya mistrust, na wakati umeuza hiyo kwa Wakenya inakuwa vigumu sana kufanya jambo kama elections yenye watu wataamini kuwa ni free and fair usipoongeza jambo ambalo halikuwa last time, sababu umefanya 2017 kukakuwa na shida. Ni nini uta advance this time ndio uweze kupata credible election?
Nakumbuka wakisema KIEMS kit ambazo tuko nazo, 44 of them, 144 I think so, yeah, I heard something. Nilikuwa nafuatilia jana IEBC. Ziko in condition ya kutumika. We have only 14 actually zenye zinaweza tumika.
Oh, yes.
Na nikawa nikifikiria kwa nini tu huwa tunanunua mitambo ambayo lazima ikifika at this point haiwezi kuendelea mbele, though auditing inaendelea. Swala la IEBC is a very complex one, na ningependa tupate nafasi kuja kuzungumzia uchaguzi generally. Natumai kwamba nitawaita. Kauli yako ya mwisho, manake muda wangu umekwisha.
To mimi nita encourage leadership wenye wako pale Kwamba let them exercise sobriety ikifika kwa decision making.
Sobriety.
Sababu Wakenya wengi wanaumia and wana expect kwamba viongozi wata make decisions zenye zita affect kuendeleza maisha yao pahali inayofaa. So leaders wetu waache tamaa na waache ubinafsi na at least wakuwe na goodwill concerning the people.
Thank you.
Kauli yangu ni most of the problems ambazo tunazo haswa kwa viongozi wetu ni sisi wenyewe tunajitakia na tunajitengenezea.
We are the problem.
Yes, we are the authors of our own problems politically. If we choose the best leaders and leaders who have the interest of the people, hapo ndio tutaweza kutatua masuala ya uongozi bora katika nchi.
Asante sana. That is a beautiful one. Asanteni kupata nafasi kuwa nami siku hii ya leo. Kuna mtu ameandika very interesting comment nikitoka. Liz, Kenyans hata wakirushiwa mwana wa Mungu awaongoze watamfukuza. Ni Anto kutoka kule Nandi. Na Amenya amesema, "I am a professor and teacher and whatever we have in the name of State House, it's a mediocre." Ni yeye amesema, sio mimi. Kwaheri kwa sasa. Jina langu ni Liz Mtuku. Kwa heri.